Linapokuja suala la watu waliopo kwenye mahusiano, kuna mmoja ana changamoto, anaweza kama mmoja ana kipato kuliko mwingine, anaweza kama mmoja ana changamoto ya ulemavu wa aina fulani.
Ndio, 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 ndio,
Ni muda ambao ni mzuri sana kuonyeshana utu na utulivu, na ndio hili inayotupitisha leo katika simulizi yetu hii ya Panda Shuka za Maisha.
na utulivu, ndio.
David.
Hakika. Na panda shuka za maisha leo zinatokea hapa jijini Dar es Salaam. Hebu tuangalie kitu ambacho ametuandalia leo Angela Mond, simulizi ya maisha ya huyu mwenzetu.
TV. Karibu tena tuungane sote kwenye Kivuli, na leo kamera yetu imefika hapa eneo la Tabata Msimbazi, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Nimefika hapa kuitembelea familia ya kijana mwenzetu. Tutamsikia akituelezea mkasa wake na kusihi ongozana nami tung'amue yote pamoja. Ni kijana mpambanaji licha ya hali aliyonayo, anajitahidi kutimiza mahitaji muhimu kama tegemeo la familia.
Naitwa Gwamaka Mwakisunga, nimezaliwa Dodoma mwaka 1982 na toto nilipotoka Dodoma nilifikia kwa mtu yani, nilikuwa nakaa kwa mtu yani. Palikuwa panaitwa sehemu moja inaitwa Sarafina. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dula, ndio nilikuwa nimefikia kwake yani, kabla sijaanza kuwa na familia. Umeona baizoea, nikawa naweka percent yangu kidogo kidogo, nikawa naenda barabarani na unga unga. Ndio hivyo nikapata bahatika nikapata chumba.
Katika harakati za kutafuta mkate wa kila siku, Gwamaka alinusurika kupoteza maisha yake kutokana na kupatwa na ajali kazini.
Mimi nimeanguka na gari mwaka 2004 tarehe 13 mwezi wa 6. Mimi nilikuwa tingo kwenye mabasi yanaitwa Super Champion ya Kitumbo. Ndio nilianguka na hiyo gari yani. Umeona, nilianguka sehemu moja inaitwa Morogoro Berega. Ndio nilipoangukia na hiyo gari yani. Katika overtake kumbe kuna lori mbele pale. Katika lori mbele ndio likapiga. Kupiga ndio nikawa mimi mtu kama hivi yani. Basi nikatoka hospitali ya Morogoro, nani hospitali nikatoka Berega nikaenda Morogoro. Morogoro tiba kawa sio nzuri, nikatoka hapo nikarudisha nyumbani Dodoma. Niliporudi Dodoma dokta akasema bwana, viungo vyako hivi sasa hivi vishafanyaje, vishaharibika. Umeona? Yani wewe unatakiwa tu yani hivi hivi na hivi, yani sumu ikipanda kwenye moyo itakuwa vizuri, unatakiwa ukate tu viungo hivi. Na kweli kweli kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Abdulrazak, naye mwenyewe marehemu sasa hivi. Ndio akafanya mipango kama hivi, nikakatwa mguu na mkono.
Kutafuta stahiki za kimaisha ni muhimu ili kujikimu, na kutokana na ajali aliyopata akiwa kazini, juhudi za kutafuta mafao ziligonga mwamba.
Tajiri anafanya kama alinikataa, nikasema kama nimefanyaje jua nimedandia lile gari. Lakini mimi sikudandia lile gari, mimi nilikuwa kule yani akitoka conductor mimi ndo tingo yani mimi ambayo kazi yangu kufanya nini kwenda kufungua buti kwenye mizigo yani. Nitoe mizigo, nimpe abiria, ndio naingia kwenye gari mimi hapa. Yule boss kaenda kwenye insurance kafanyaje kaonga. Katika kuonga na mimi hela mimi sijapata mimi. Umeona kachukua hela yote mia bima nini kachukua yeye mwenyewe. Mimi sikuta hiyo ilikuwa mwaka kama 2000 na ngapi, 2004, kama 2000, ile ilikuwa 2005 nadhani yani.
Gwamaka mbali na changamoto alizozipata, lakini bado ni mpambanaji asiyezimia moyo kuhakikisha familia inapata chochote kitu.
Kwa sasa mimi niko mambo ya barabarani hapo. Saa nyingine najichanganya, naweza nikawa niko napiga debe, saa nyingine naingia barabarani kuunga, yani kuomba omba, sio kuunga unga, kuomba omba. Yani naweza kaenda kuomba omba kitu kama hivyo, mtu akikupa, kuna mwingine atakupa kwa masimango, kuna mwingine atakupa kwa heri, ni safi. Yote unamwachia nani? Unamwachia Mungu yani. Ndio hivyo yani.
Ukiyastaajabu ya Musa, hakika utayaona ya Firauni. Mbali na ulemavu wake, ni dereva mahiri anayeweza kuendesha vyombo vya moto katika kukidhi mahitaji yake na familia. Licha ya kutoka kupambana, lakini bado kipato hakikidhi mahitaji. Kilichogusa moyo wangu zaidi ni kuona ni jinsi gani familia hii inaishi kwa upendo na furaha, baba na mama wakinia mamoja.
Mwanamke mimi nimekutana naye, tulikutana katika mazingira, yani katika mazingira kutembea hapa na pale. Maana kuna kutembea, binadamu sio lazima ukae sehemu moja, unatembea nini? Toka tokea na kupendana. Ndio hivyo kama hivyo Mungu katubariki. Ndio kama hivyo tumepata mtoto ni safi. Yaani kwa majirani wataongea, kila mtu unajua jirani ataongea la kwake, lakini yeye mimi na yeye tunakubaliana, yeye ndani mimi na yeye yani. Umeona bwana, yani wewe unajua kabisa mume wangu kakosa leo. Leo kapata. Umeona? Kwa hiyo kama mtu mwingine alikuwa anaenda kufanyaje, anaenda kumtangazia jirani, bwana Gwamaka kakosa kitu fulani bwana, lakini mambo hayo mke wangu wana familia ya mke wangu mimi yani bahati mbaya baba mkwe na mama mkwe bahati mbaya. Umeona, lakini mimi familia yao wapo duniani yani, lakini mimi familia yangu wote wawili wapo na wanampenda wanamkubali. Ni kitu kama hicho hapo. Familia yangu wote wengine na wadogo zangu nani wanamjua kabisa shemeji yao ndio huyo hapa. Wanazidi kumpenda tu. Ndio hiyo, si unajua kabisa. Makekero nilikuwa na hapa wenyewe, maana kunifulia mtu nguo nini, wadogo zangu namwambia kitu nini, fulie nguo nini, unaona blaza vipi? Lakini mke mama watoto ndo anahangaika, anawajibika yani kunifulia nguo nini.
Anawajibika vyote kama
Yani kabisa yani uko wapi kwangu?
Sawa sana.
Ndio hivyo.
Hongera sana.
Asante bwana.
Mimi naitwa Ana Buruani, mzaliwa wa Kusini Makua.
Ilikuwaje mpaka mkakutana na mumeo Gwamaka?
Gwamaka. Gwamaka tumekutana tu pilika pilika.
Mwaka gani?
Mwaka tena si unajua nishasahau tena.
Ila mna kipindi kirefu sana.
Kipindi kirefu. Nimekutana naye yule akiwa ndio vile vile, lakini jinsi alivyo vile nikaona tu kama vile ni mtu wa kawaida kama binadamu mwingine. Niliona ni hali ya kawaida.
Sawa sawa. Mna watoto wangapi?
Tulikuwa na watoto wawili, mmoja bahati mbaya.
Anapambana bila kuchoka kumsaidia mume wake katika shughuli za kujitafutia kipato.
Ujuzi mimi mama ntilie, vitafunio vidogo vidogo, sambusa, maandazi, chapati. Maisha tunayakimu hivyo hivyo kutokana afu na mimi nilikuwa mama ntilie Ubungo kule, kipindi kile vunja vunja. Ikawa hali ngumu tena, ikabidi tena mimi niwe napumzika nyumbani, mwenzangu anaenda kule. Nikakutana na marafiki zake, saa zingine wanampa 2000, 3000. Akija hapa tunapika, tunakula, mradi siku inaenda. Mimi nimeridhika na kile kidogo anachokipata mwenzangu kutokana na hali yake hiyo. Nimemshukuru Mungu. Tunachokipata tunaridhika nacho na mimi mwenyewe naridhika nacho. Kama siku hatuna basi najua leo mwenzangu kakosa. Kwa sababu siwezi akakosa huyu afu mimi nikamforce na hali yake jinsi alikopo nayo. Nawaambia ndo kama changamoto hii waione kama changamoto nikopo nayo mimi. Usimnyanyapae mwenzio kwamba unamuona hivi hujui wewe mbele yako na utakuwaje.
Sawa sawa.
Mimi nilichokuwa naomba kama iko, yani nipate tu hela ya msingi ile. Niwe na mimi najihangaisha hangaisha, nisikae nikamtegemea kutokana na mwenzangu hali kama alikopo nayo ile.
Umeona, kwa kifupi, yani hii nyumba nayokaa sio ya kwangu. Mimi nahitaji nyumba yangu nikae na mke wangu. Hii nyumba ya familia. Mtokea ni kifupi changu hicho hapa. Nahitaji tu mazingira yangu mimi nikae kwangu tu basi na mke wangu. Tunafanya biashara zetu tu kwa kwetu. Lakini sasa sitaki mke wangu mimi nitegemee mimi mwenyewe, nataka afanye biashara yake na mimi nifanye biashara yangu, wote tukutane nini bwana, umepata kitu chochote kitu. Tunafanya kazi yani. Yani mama unafanya kazi na mimi nafanya kazi. Kwa hiyo yani manufaiko lazima atakuwepo. Ndio hivyo.
Jina naitwa William Tongora Royce, ni mkazi wa Tabata Msimbazi. Ni kijana mpambanaji, mhangaikaji, na tuko naye katika umoja wa vijana, yupo anapambana kwa kweli, sio siri. Na ukiangalia kwa jinsi alivyo yeye na anavyopambana katika familia, kwa kweli anastahili hata msaada, kwa sababu hakuna asiyemfahamu Bwana Gwamaka sehemu mbalimbali. Nadhani hata katika siku ya ilikuwa ni ya nenda kwa usalama barabarani, wote tulimuona. Nadhani kama ni ile ilionyeshwa ni Tanzania nzima walimtambua Gwamaka ni nani. Kwa hiyo na mimi kuona Bwana Gwamaka tuko naye hapa na leo mmefika nyie kama waandishi wa habari, ni jambo bora na ni vema, anaweza akapiga hatua nyingine kutokea hapa halipo, kwa sababu bwana alikuwa na kaka yake ambaye kaka yake naye ana matatizo tayari mpaka sasa hivi, nadhani sio chini ya mwaka almost kama mwaka wa 6 wa 5 yuko jela, umeona. Na leo wote walikuwa wanasaidiana kwa nini? Kuisaidia familia, na mpaka sasa hivi majukumu yote ya kifamilia anashika nani? Bwana Gwamaka.
Bwana, kuna mtu mmoja supporter wangu bwana, yuko katika mazingira magumu sana, ambao ni kaka yangu mimi mkubwa. Kitu kama hicho hapa. Yuko mpaka sasa hivi yuko mazingira ya Segerea jela. Umeona, huyo ana kesi amepewa, lakini kesi sio ya kwake, kapewa kesi ya mauaji sasa hivi mwaka wa 6 sasa hivi yuko. Sasa wengine wampeleke mahakamani.
Saa ingine yani wanamweka tu kule yani mpaka tarehe yani na mpaka sasa hivi yani. Yani ni kwangu ni vigumu sana, alafu huyo ndio alikuwa supporter yangu. Maana yule mimi nikikosa yeye si anacho. Tunasaidiana vitu kama hivyo hapo.
Na katika kuyafanya maisha yake Gwamaka kuwa ya furaha na kumpa tabasamu mara zote, ni miongoni mwa wapenda burudani.
Yani namkubali sana ng'ombe kitu jue, namkubali Toto.
Feitoto.
Faisal Toto yani ndio hivyo, yani akitoka huyo anakuja Mayele basi.
Safi sana. Na kocha unamwonaje sasa hivi?
Yuko vizuri yani.
Uongozi na nini?
Yani safi.
Safi sana.
Ndio.
Ukiachana na kuipenda Yanga, unapenda michezo gani mingine?
Mingine ngumi.
Ngumi, eh?
Ndio.
Unamkubali nani kwa hapa Tanzania labda na huko away nini?
Dai bwana, yani kwa wewe nilikuwa namkubali peke yao. Lakini kwa hapa namkubali Twa tu basi, hamna hamna mwingine yani.
Amna mwingine unayemkubali? Sawa sawa.
Labda wadogo wadogo mtaani nini unamuona kabisa yule bwana anapiga ngumi nini safi, unamkubali tu.
Sawa sana.
Ndio. Dai bana, katika pande wa burudani namkubali mtu mmoja bwana. Huyo anaitwa Jux.
Jux, eh?
Namkubali vibaya sana.
Sawa sana. Wimbo gani unaupenda sana wa Jux?
Ndio hivyo. Mapenzi unayonipa.
Mapenzi unayonipa. Safi sana. Unaweza kutumbia kidogo hivi? Kidogo tu kwa.
Yaani kidogo mapenzi unayonipa, sijui unaigiza ama ndio nakosa kabisa. Hapo si nimemaliza bwana.
Maana mimi nakufa kabisa. Napenda nkikushika ubevu, napenda nkikushika, napenda nkikukisi mdomoni. You're my baby girl.